Amen. Hiyo ni mzuri. Wakati watu wanaambiwa wapendane wakiwa wamejawa na Roho Mtakatifu, ukiangalia hiyo ni vizuri. Na wakati mambo inaendelea hivyo, unajikuta we bado unasonga. Kuna neno fupi ambayo nataka kuongea habari yake. Yes, neno fupi ambayo nataka kuongea habari yake, na ninajua ni neno itakufaidi wewe, ni neno itanibariki mimi, kwa sababu ni vizuri wakati wewe unategea neno la Mungu. Ukiangalia in the book of Ephesians, nataka tuangalie hilo neno. Tulikuwa tunaichambua upande ule mwingine, lakini nataka tuichambue vizuri. Kama wewe umehurumiwa na huyo Mungu, umejua haja ya kuwa katika nyumba yake, unajua ni kwa nini ukisikika, wakati unasikika ukiongea jambo la ambaye linakusaidia, hilo jambo unaongea linasaidia wengine. In the book of I mean Ephesians chapter 1 verses 15. Nataka uliangalia kwa sababu ni neno mzuri. Ukiliangalia vizuri litakufaidi.
I want us to read from the book of Ephesians chapter 1 verse 15. And I will read as the Bible is written. For this reason, because I have heard of your faith in the Lord Jesus and you in the Lord Jesus and your love towards all the saints, I will not cease to give thanks for you, remembering you in my prayers. 17. That the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. 18. Having the eyes of your hearts enlightened, that you may know what is the hope to which he has called you, what are the riches of his glorious inheritance in the saints, and what is the immeasurable greatness of his power towards us who believe, according to the working of his great might, that he worked in Christ when he raised him from the dead and seated him at his right hand in the heavenly places, far above all rule and authority and power and dominion, and above every name that is named, and above every name that is named, not only in his age, but also in the one to come. 22. And he put all things under his feet, and gave him as head of all things to the church, which is his body, the fullness of him who fills all in all.
Amen.
Amen.
Tumesoma hivyo.
We have read.
Ukiangalia Paul wakati aliwatembelea watu wa Efeso kule kwao,
When you look at Paul, when he visited the people in Ephesians,
kwanza alikuta hawa ni watu ambayo wana msimamo,
he found people there,
wakiwa na msimamo,
and he found people with one common stand.
kwa sababu imeandikwa hivi, pendo lenu kwa watakatifu wote.
And this love to all the saints.
Ukiangalia Paulo akifika kule, hakuna kitu alikuwa amesikiza kuhusu Waefeso.
Paul had listened before he visited that place.
Kwa hivyo yeye mwenyewe akiwa mhubiri,
And as a preacher,
yeye ndani yake akahisi kweli hawa watu ni watu wanastahili kukumbuka.
and he truly felt that these people need remembrance.
Hata wewe pengine hutaka watu wakukumbuke,
And maybe you want people to remember you in one way or another.
lakini watu kama hawajasikia habari yako wewe,
If people have not heard of that message from you,
kwa hivyo hawana jambo la kukumbuka wewe.
they have nothing which they can equate to you so that you can get that assistance.
Ndio unakuta watu wengi hata ukitaka tukukumbuke tunakosa tuanzie wapi na tumalizie wapi,
And you may wonder why it is quite difficult for people to remember you.
kwa sababu hata wewe ukijiangalia Ni kazi gani inasikika ile wewe unafanya?
Because you need to ask yourself, what is that work which you do?
Kwa sababu bila kazi ile wewe ambaye umefanya, hakuna mtu ako na shida na anakukumbukia nini.
Without that work, there's no one who needs anything from you.
Ukiangalia hawa walikumbukwa kwa sababu walikuwa wameshika neno kabisa.
When you look at these people, it is because they had gotten hold of the word of the Lord.
Kwa hivyo wale ambao wanashika neno vizuri, ai ukweli hata huambii watu ati wako hata nao wanajua. Naye Paulo alikuwa anajua vile wale watu wa Efeso walikuwa wameshika neno, kwa hivyo alikuwa na ombi kwao.
Paul truly knew of how these people had gotten hold of the word of God.
Yeye akasema 16, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zenu. Amen.
I will not fail to give a thanksgiving because I am remembering you.
Hiyo ndio ile jambo. Ikiwa wewe si mwombaji halisi,
If you are not a prayerful person,
ikiwa wewe ati watu wakiwa mbali, unajua ukiwa mwombaji Mungu hutumana kule,
when you are a prayerful person,
Mungu anatumana kule kwa huyo muombaji.
God sends someone to that homestead of that prayerful person.
Ukiangalia Paul alikuwa amesikia vile hawa watu imani yao vile wameshika neno vizuri.
Paul had gotten wind of the kind of faith that these people had.
Kwa hivyo yeye alikuwa yeye haachi kuwaombea kwa sababu kuna kitu mzuri wale watu wanafanya.
And he was praying for these people because he knew of their good deeds.
17:9 nasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Our Lord Jesus Christ give you that revelation so that you may be able to understand him.
Alikuwa anaona ile kitu wamepunguki,
And Paul was able to see the kind of insufficiency with them.
wakiwa wewe changamoto zako hasionekani na wale watumishi. Yule mtumishi alikuwa anaitwa Paul wakati huo.
If your challenges are not evident to that person,
Ukweli mambo yako, mambo hiyo mambo ingine hakuna mahali inapitia.
the truth of the matter is that nothing else matters.
Ikiwa hakuna jambo wewe umetenda la kufanya Mungu akukumbuke wewe.
If there is nothing which you have done so that it can guarantee God to remember you.
Ukiangalia Paulo alikuwa anakumbuka kwa sababu aliona ile upungufu walikuwa wamepungukiwa.
Paul was able to remember these people in prayer because he knew of their needs.
Kwa hivyo akaomba. Ombi lake la kwanza ni Baba utukufu awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye.
And the Lord God give you wisdom so that you may understand and get true revelation.
Hiyo ndio ile jambo ambayo husumbua watu katika ulimwengu huu.
That is a challenge which many people encounter.
Ukiwa huna roho ya hekima, lazima kila mtu awe na roho ya hekima.
Everyone must have wisdom.
Na ya pili, roho ya ufunuo katika kumjua yeye.
And also get the spirit of revelation so that you may know him better.
Hapa hata mimi na huyo mwingine ujaribu, unakuta kama watumishi hawajajua mahali wewe umekwama,
If the preachers do not know where you have stagnated,
itakuwa ni ngumu sana wewe kutoka mahali pale.
it will be quite difficult for you to be able to be gotten out of that problem.
Ukiwa una roho ya hekima
If you don't have a heart full of wisdom,
na ukiwa huna roho ya ufunuo ili umjue Yesu vizuri,
and yet if you don't have the spirit of revelation,
unakuta mambo mingi kwangu na kwako inakwama.
and you will find there are very many things which are lacking behind.
Na hiyo jambo umekosa, kama hukuipata, hata usonge kule mbele, Utarudi mahali ulikwamia pale.
And whatever you are lacking right now, you will still not get it even when you proceed forward.
Ndio unakuta katika wokovu bado kuna changamoto zingine huko,
That is why in salvation we find very many challenges.
kwa sababu hawa hawakupitia mahali pale.
Because they did not walk through that path.
Mahali wewe ukupitia, ujue hata ufike kule utarudishwa mahali hapa.
Even if you proceed forward, you will still come back to that challenge.
Kwa hivyo ndio unaona watu wa Mungu, lazima wewe hii jambo lijulikane na watumishi ndio wakwambie pitia njia hii.
This kind of thing must be made known to the people of God.
Ukiangalia verse 18 inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
And what is the immeasurable greatness of his power toward us who believe according to the working of his greatness.
Kama macho yako ukiangalia vizuri, kama hiyo macho yako hajafunguliwa,
If God has not yet opened your eyes
ujue ubora wa huyu Bwana Yesu.
and they know about the great might of Jesus Christ,
Ndani yake tumaini jinsi ilivyo kwa kadiri ya utendaji nguvu za uwezo wake.
and the immeasurable greatness of his great power in his doings.
Unajua watu wengi tukiongea habari ya Yesu ni kama wanaongea Yesu ambaye hajasikika.
When we are talking about Jesus, maybe some of us are wondering which kind of Jesus is this.
Ukiangalia si ati ni watu wote, sababu uko kwa kanisa unajua Yesu,
It is not just that you are in church that you know about Jesus.
kwa sababu wewe hujui ule utajiri uko na huyo Yesu.
You don't know the immeasurable greatness which belongs to Jesus.
Lazima macho yako kwanza ifunguliwe ione vizuri.
Your eyes need to be open so that you may be able to see clearly.
Ukiangalia huyu Yesu ametuahidi mambo mengi sana.
Jesus has promised us quite a number of things.
Nimeahidiwa ufalme mwema, nimeahidiwa ufalme mwema, nimeahidiwa ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Hiyo ni kitu nimeahidiwa,
This is something which has been promised to us by God.
na nikijua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
We need to understand about the immeasurable inheritance which is a promise to those who love him.
Angalia vizuri, si wengi. Usione mtu ati ameokoka, hiyo ni kuokoka.
That is just getting saved.
Lakini kuna mambo yale sisi wenyewe katika hiyo maandiko tumeahidiwa.
There are things which have been promised to us by this God.
Ikiwa mimi hiyo utajiri mimi sioni, hata kukaa kwake Yesu inakuwa.
If I don't see this kind of inheritance, then staying in Jesus will be a problem.
Ukiangalia Yesu hata wakati wa mitume unaona walikuwa wanagaagaa, yani hawakuwa wanamjua Yesu vizuri.
Even the apostles did not truly know Jesus.
Ukiangalia yule mtu alimjua Yesu alikuwa anaitwa Peter. That is Matthew 16.
The only person
Ukiangalia vizuri aliongea hiyo mambo.
who knew Jesus very well was Peter.
Peter, hawa wengine walikuwa na jawabu.
These other people had the solution.
Ninyi mnasema mimi ni nani?
How do you perceive Jesus Christ?
Yes, unaangalia, sijui utasoma au utasoma kesho. Soma tu ndio ujue. Hata wewe uko na changamoto, wewe hujui huyo Yesu.
You don't know about this Jesus yet.
Wewe unajua kutegemea watu. Na hakuna kitu kama hiyo.
There's nothing like that.
Yesu mwenyewe hakuna mtu alikuwa anategemea. Is it 16:19? Angalia vizuri, au 16:13, whichever comes first. Yeah. Yeah, uangalia vizuri. Kwa sababu hawa wote hakuna mtu alikuwa hajui Yesu.
All these people knew Jesus.
Ehe, walikuwa. Ehe.
This is the book of Matthew 15.
Ehe, tuanze pale 13.
Matthew 16.
Yes, 16:13.
16:13.
Yes.
I will read as the Bible is written. 16:13. Now, when Jesus came into the district of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say that the Son of Man is?" And they said, "Some say John the Baptist, others say Elijah, and others Jeremiah or one of the prophets." He said to them, "But who do you say that I am?" Simon Peter replied, You are the Christ, the Son of the living God. And Jesus answered him, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah. For flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven." Then he strictly charged the disciples to tell no one that he was the Christ.
Huyu anaitwa Yesu.
That is Jesus.
Wanafunzi ni nyinyi.
These are the disciples of Jesus Christ.
Kukiitwa shida,
Whenever the problems are being called out,
unajua mambo mengine watu watakagi challenge,
very many people don't love challenges.
wanatakaga mafuta.
They just want the anointing.
Ukienda makanisa yote inapakwa mafuta, watu huko wamejaa,
There are very many people in those churches because of the anointing.
kwa sababu wanataka mafuta.
Because they want that anointing.
Hakuwagi na haja na Yesu, wanakuwaga na haja na mafuta.
They don't need Jesus, they just want the oil.
Huyu ni Yesu wakati alikuwa akienda kule Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu huwa ni nani? Wakasema, hawa ni watu wale Yesu amekaa na wao, na anauliza watu huko nje wanasema huyu Yesu ni nani?
How do people perceive me out there?
Wakasema wengine ni Yohana Mbatizaji, wengine ni Elia, wengine ni Yeremia au mmojawapo wa nabii.
Some say John the Baptist, others say it was Elijah, and others say that it was one of the prophets.
Wewe unaona kama si wewe.
And you may think that this one is not you being referred here.
Wewe unasikia kama wewe umeenda mbali.
And you feel that maybe you are a notch higher.
Hakuna mahali umeenda.
There is nowhere that you have gone.
Sababu ukimjua, akauliza tena, yeah? Na nyinyi akauliza tena mojawapo, akawaambia ninyi mwanena mimi kuwa ni nani?
And he asked the disciples, then, how do you perceive me? Because you are my disciples.
Si already wamemjibu.
They have already answered him.
Yes, hata wa leo mambo ni hiyo hii.
And that is what happens today.
Ndio ukituangalia badala ya Yesu awe kwetu, yeah? Tunasema Yesu ni jemedari. Jiulize wewe vizuri, Yesu ni jemedari.
Is Jesus truly?
Yesu ndio alishinda kifo. Yesu ndio hakuna kitu alikuwa anahitaji, sababu alijua kila kitu iko mkononi mwa.
Jesus knew that everything was within his reach.
Ukiangalia madamu alitupea challenge hiyo, ukiangalia watu leo hawakucheka.
You are given a challenge here.
Hakuna mtu alicheka sababu kwani leo ametusomesha nini? Unajua watu wanataka kusomeshwa ile you be blessed, blessed, blessed. Na wewe unaomba watu wakusaidie, si hiyo ni kiwete?
Kiwete.
Hiyo ni kiwete. Sisi tukaenda kuhubiri, tukakuta kweli kumbe wahubiri wote wanaendaka soko, ndio pewa mandizi, sukuma, ngwashe, kitunguu, minji. Hai. Sisi tukajua kumbe ndio watu wanakimbilia soko sana. Sisi kutoka hapo, sisi hatukutaka. Nikawasomea vizuri kiwaja inaitwaje? Kiwete. Si ndio alikuwa na haja ya kuchangia?
Kuchangiwa.
Kiwete ndio alikuwa na haja ya kuchangiwa. Huyu mwingine hata
Hataki.
full stop. Sasa Yesu naye ako hapa na mitume wake wanasema, wewe ni Yohana, wewe ni Elisha na Yeremia.
You are John the Baptist. Maybe you are Elijah. And also Jeremiah.
Huyu mtu akienda kuhubiri pale atahubiri nini?
What will this person go and preach to the people?
Ndio nikiongea nyinyi mnaniangalia. Kwenu hatukutoki mtu hata moja. Kwa nini?
We don't have someone coming from that place where you reside.
Wewe unafikiri ni kwa nini?
And why? And what is the cause of all this?
Wao wanajua wewe ni kiwete.
They know that you are a lame person.
Wewe mwenyewe Yesu yule unamwita Yesu Yeremia, Yohana na Isaia.
You refer to Jesus as a John the Baptist or Jeremiah or any of the prophets in the Bible.
Na ndio unakuta Ephesians kwa sababu Paulo alijua shida zile wako nazo.
Because Paul had already known about the issues that they were suffering from.
Hawakuwa na spirit of revelation.
But what they lacked is the spirit of revelation from God.
Hawakuwa.
And that is what it was lacking in them.
Unajua hii the spirit of revelation anakufunulia yale mambo yako mazuri ambayo utapewa wewe.
And God will reveal to you the good things that He will bless you with.
Hiyo ni mambo ukikosa the spirit of revelation, lazima Mungu akuonyeshe ile mambo anataka kukupea wewe.
God will reveal all the good things that He wants to give you.
Lakini akiwa yeye amekwama, wewe huna mbele na huna nyuma.
Then you have nowhere to go.
Sababu sasa kutoka hapo ya pili ikapeanwa the spirit of wisdom.
Peana roho ambayo ina hekima.
Ndio ujue wewe unaongelesha akina nani.
Whom are you talking to?
Ukiwa bado wewe Yesu kwako ni Yohana, ni Yeremia na Isaia,
If you still refer to Jesus as to the other names,
hapo hakuna kitu.
then there is nothing that you are getting.
Wewe unategemea watu.
You are depending on the people.
Na sisi tukienda mara ya kwanza tulienda hata hawa watu hupeana mandizi, guashe, vitunguu, unakuta mtu anaanza kutoka mtu kwa soko, kuna kila wamegawanya vizuri. Mtu anachukua ikapu yake anapita kwa wauzaji. Barikiwa na utabarikiwa bila kuweka kitu. Sasa sisi tukaenda tukaona kumbe hawa sisi hatuhubiri injili moja.
We don't preach the same gospel.
Sisi tukahubiri ati sisi tumetumwa na Yesu.
We have been sent by Jesus.
Na tukiwa tumetumwa na Yesu, Yesu mwenye mali, yeye ametupe.
Jesus, the owner of all this world, has given it to all of us.
Watu wakaanza kutusikiza vizuri.
And the people started listening to us when we are preaching.
Hata ukienda mahali tunahubiri, hata usiulize, uliza yule mhubiri hatakai kitu ya soko.
The pastor who does not want anything that comes from us.
Hatutaki pesa,
And we also don't need your money.
kwa sababu sisi tunahitaji watu wajua ukweli wakombolewe.
Because we want people to come to Jesus.
Sasa na wao wakajua kweli.
And the people knew it very well.
Wale walikuwa tunakompiti na wao walikuwa kila wakati wanaenda wako na mfuko na wanaandika. Sasa hawa waliondoka
And those preachers had to leave.
kwa sababu hakuna kitu ilikuwa inapatikana kutokana na huo.
Because that was just a pure lies.
Watu wakatujua, tukaingia hiyo soko ingine,
And we went on to the next market.
wakatuambia sisi tumesikia.
And they told us that they have heard the message.
Yes, tumesikia na tunataka hiyo.
And we have heard the message, and that is the kind of gospel that we need.
Sasa hata tukifika siku juzi, siku mbili tumeenda masjidi zetu za Afrika. Mhubiri, tumekungoja miezi 2.
We have waited for you for 2 months.
Tuambie ni kitu gani hiyo inaleta shida tununue.
What is causing your problems?
Hawa wengine hawanunuliwi kwa sababu ni viwete, hawana haja.
Viwete.
Ni nini hiyo imekosa inafanya unakuja inaharibika? Mambo ni mengi. Yesu alisema mambo ya kukwaza lazima, mambo ya kukwaza kama hujui jua jana lazima.
Lazima yaje. Lazima.
Sasa tuko na neno hapa naye,
We have the word of God here with us today.
yeye huyo Yesu.
Jesus himself,
Hawa wengine walinyamaza,
all these other people went quiet.
lakini Simon Peter akajibu akasema,
But Simon Peter there answered,
ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, Kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
It is God who is from heaven who has revealed this information to you, Peter.
Amen. Angalia, naye alikuwa Paulo alikuwa anaombea watu wa Efeso wawe na spirit of revelation,
Paul was praying for the people to get the spirit of revelation from God,
ndio ujue wewe ujue ni mambo gani yale yako mbele yako Mungu anataka kukupea wewe,
so that you may understand and get a know-how of the things which are about to come.
kwa sababu si mtu ako na mwili na nyama alifunulia huyu.
This is not a person who has flesh and blood, but God in heaven.
Hapa nazi lazima kila mtu aombe au tuombe, kila mtu awe na spirit of revelation, wisdom and understanding.
Every one of us must,
Hiyo yote itakusaidia wewe, hutakuwa ukidilai na watu
each one of us will have to pray so that we get the spirit of revelation, wisdom, knowledge, and understanding, so that we may be able to depend on God fully.
kwa sababu unajua amekuahidi. Huyu Mungu hawezi kukupatia kitu ambaye hajakuahidi.
God cannot give you something which He has not yet promised you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Asante madamu, wakati ulikuwa nahubiri,
We thank you for talking to us in the morning.
ukiangalia sisi tuko hapa,
We are all gathered here today.
tunaweza kuwa tukipigana na Mungu tukifikiria ni serikali.
We are fighting with God, and yet we are thinking that we are fighting with the government itself.
Ili wewe uwe upande wa Mungu,
So that you may go to God's side,
lazima uunderstand huyu president wetu,
you need to understand that the authority bestowed upon the president,
kwa sababu ufalme wote unatoka juu mbinguni.
all authority and all this command comes from above.
Lakini ukiwa wewe sijui wewe uko na yako.
But you have your own different kind of authority.
Ati uliona ameanguka na ndege. Yaani wewe una ujinga wako, unataka anguke aende wapi? Anakulaga nini yako?
What does it partake from your home?
Mimi nataka aendelee. Hakuna mtu atanizuia kusema hivyo, aendelee. Kwani nilimchagua?
Amen.
Alichagua na authority ya mbinguni
He was given that authority by God,
ndio apeleke maji mahali popote anataka.
so that he can direct the stream to wherever he wants.
Nami hutasikia nimekosa nikifanya harambee hapa, nataka kuchangiwa.
And
Mimi hapana kiwete,
you will not find me lacking,
kwa sababu yeye amechaguliwa.
because he has been given the authority by God.
Na hapo ndio ukatusomea, Mungu tusomea chapter 13. Chapter 13 Romans.
I want us to read from the book of Romans.
Unajua wengi hapa nimejua wamepata promotion through who? Kutoka na huyo Mungu. Yes. Wewe na wewe hakuna mahali umepewa usimamie. Usimamie wapi? Ukipewa usimamie ndio utajua mambo inatokana wapi. Yes, kuna wengine hapa ninawajua. Mtu alikuwa akionyeshwa ni Mungu, wewe ndio utakuwa hapa. Full stop. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Si upige tu yako au sio mdomo yako.
Clap for Jesus again.
Mamlaka yote.
All the authority in this world.
Hebu soma.
I want us to read from the book of the Romans, chapter number 13. We start from verse 1.
Yes.
And the Bible tells us, let every person be subject to the governing authorities, for there is no authority except from God, and those that exist have been instituted by God. Therefore, whoever resists the authority resists what God has appointed, and those who resist will incur judgment. For rulers are not a terror to good conduct, but to bad. Will you have no fear for the one who is in authority? Then do what is good, and you will receive his approval.
Amen.
Amen.
Hiyo ni Biblia yako.
That is the Bible.
Hiyo hapana ya hii church.
That it does not belong to our church.
Hiyo ni ya Mungu.
This is the Bible that we all have.
Ate yote ufalme wote unatokana na Mungu.
All authority comes from God.
Ile wewe mahali Imepewa wewe, ujue imepeanwa na huyo Mungu.
So that you may understand that this authority has been bestowed to this person by Jesus and by God.
Hiyo imeandikwa hivyo.
And it is written in what we have read here.
Ukipigana na hiyo,
But if you try resisting or fighting it in some way,
ndio inakutupa nje.
and that a verse will kick you out.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukijua hivyo,
And if you know that,
wewe changamoto zako na Mungu wako, hiyo mambo inaisha.
then your challenges will be solved to you, will be solved for you by God.
Hutakuwa ati aende na akiendaga ulimpea.
You are not the one who installed him there.
Na ukiangalia watu wanapiga hiyo kelele ni maskini.
Maskini.
Unafanywa maskini, ni nani huyo unapigana naye?
Why are you fighting him?
Yeah? Umekosa yako wewe mwenyewe kwa sababu ya vita yako na ile kitu na ule mtu ameteu.
I am lacking because I am fighting with the authority which God has bestowed upon.
Mimi sina shida na yeye.
I do not have a problem or any issue.
Yeye arudi, thank you very much, kwa sababu hata yule atakuwako nitafanya nini? Kura yangu ni sikuwa na kura mbili.
Moja.
Na huyu mwenye kelele ni kama unakuaga na hard foods. Na ni ujinga inakuuma. Ni kama unakuaga hatutampea mkiwa na nani? Wewe kura yako ni wewe tupa, weka mahali.
Moja.
Yule atashinda, si tutapiga tufanye nini? Ameshinda. Tuseme irudiwe. Jasho. Tafanya irudiwe. Mkiwa na nani? Wacha mambo ile ambaye haiko yako. Wewe chunguza Biblia inasemaje? Ufalme wote unapeanwa na Mungu. Akishapewa apeleke maji mahali anataka.
Nataka.
Full stop. Kutoka hapo wachana naye. 27 inakuja au wanaona iko mbali aje?
It is not far.
Iko pale. Omba Mungu hiyo cheo wewe umepewa, usije na wewe
Kupelekwa nyumbani.
ukipelekwa nyumbani. Ukipelekwa nyumbani ndio utajua maji ni maro. Maji ni maroro. Wewe ulikuwa unakula unashiba. Yeah? Saa hii tuambie hatutakuja kwa church. Wewe unafikiri mwenye kupiga kinanda utapigia kwako kwa nyumba? Hii tutakula. Ngoja nikwambie, ondoa mambo nyingi. Kwa hivyo naye Petro,
This is Peter.
yeye kwa sababu alikuwa na the spirit of revelation,
Because he had the spirit of revelation,
akajua wewe ndio Yesu. Hawa wengine hawana Yesu.
and he knew that this is Jesus, the Son of the Messiah.
Wewe unafikiri kwa nini wako na changamoto? Kwa sababu hawana Yesu.
Why do you think they have challenges?
Ukiwa na Yesu hakuna kitu.
If you have Jesus,
Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Huyu anaitwa Yesu.
that is Jesus.
Akitaka kukupa kitu
If Jesus wants to give you something,
analeta revelation, anakuambia this is what I want to give you.
he will bring that revelation. He will bring the revelation of that particular thing that he wants to bless you with.
Hawa wambaye wameraise hapa, hakuna mtu ameraise bila kujua.
All those people who have risen here, they had that clue of where they were going.
Amen.
Amen.
Kuna rafiki yangu pale alikuwa anataka kupanda panda, kasibu ndugu. Sasa hiyo alikuwa ananiita pasi bishop, majina mazuri, omba omba omba. Yes, nikaomba. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Yes, kwa sababu alinihitaji mimi kama bishop, na kama angeniita kehe ingeingia.
Bishop.
Hakuna kitu kama hiyo. Jua mapema. Mimi ukienda kupata promotion, mimi wa kwanza huwa ninajua.
And I always know.
Wewe hujui, wewe unaonaga tuko naye hapo, unaona kama ni kehi yako. Mimi hapana kehi yako. Hapana. Hii kitu Mungu akitaka kutenda ni kitu ambayo inajulikana.
If God wants to give you something, he will come before.
Simon Petro akajibu akasema, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda.
And I will build my church on this rock, and the gates of hell shall not prevail.
Hebu angalia vizuri, huyu wewe hata saa hii ukimjua Yesu vizuri,
If you will be able to understand Jesus very well,
nakwambia Yesu hakuna kitu hana.
there is nothing which Jesus doesn't have.
Jua mapema hakuna. Amen.
Amen.
Ile ambaye wewe hujui inawezekana.
Whatever you deem as impossible, then it is made possible by Jesus.
Inawezekana. Inawezekana in the book of Ephesians chapter 3 verses 20.
I want us to read from the book of Ephesians 3, verse 20.
Nataka ujue sababu pengine wewe hiyo hujui.
Maybe you don't understand,
Na ile kitu hujui wachana na mdomo mrefu.
and if you don't understand, then you need to say nothing about it.
3:20 Ephesians
I want us to read from the book of Ephesians chapter 3, verse 20.
inasemaje kwako?
The Bible tells us, now to him who is able to do far more abundantly than all that we ask or think, according to the power at work within us, to him be glory in the church and in Christ Jesus throughout all generations, forever and ever. Amen.
Haya, yangu iko na kizungu ile ya wasomi. Sijui utafanya ka screenshot utumie hawa, kwa sababu English ni tofauti, inataka mtu ako na masters au PhD. Wewe wa hiyo kizungu ingine hiyo, Hii ni kali. Na nitasoma 3:20, Ephesians 3:20. Now to him who by in consequence of the action of his power that is at work within us is able to carry out his purpose and do superabundantly far over and above all that we dare ask or think, infinitely beyond our highest prayers, desire, thoughts, hope, and a dream. To him be glory in the church and in Christ Jesus throughout all generations forever and ever. Amen. So be it. Hiyo si kizungu ya wao wanakuja. Ukiwa umefanya first degree hiyo huiwezi. Hiyo kwako ni kali kabisa. Sababu ukiwa huyu Yesu hamjuani, anafanya zaidi ya ile wewe unao.
He does superabundantly of what you are able to see.
Haya, uta screenshot hiyo uweze kutumia hawa. Pengine mtu ataenda kufanya masters na PhD aelewe hiyo. Bila hiyo wewe uko hapa hakuna kitu unaelewa.
There's nothing.
Wewe unajua ndio unajua. Tulikuwa naongea asubuhi. Ukiangalia tuko wengi.
We are quite a number.
Na tukiwa wengi, angalia vizuri katika changamoto zile mtu wako nazo. Uko na changamoto zako.
You have your own challenges, and we all have our own challenges.
Ukienda kwa Yesu unamwambia Yesu, nakuomba nipe kaunga kilo moja, sukuma, mafuta, nyama inawekelewa. Hakuna mtu wako na hitaji ya nyama. Mahitaji ya nyama inakuja Isaia 1 pale 19. Ati mkinisikia nyinyi mtakula kitu chochote kizuri.
Chochote kizuri.
Kwa hivyo kuku ni ya nani? Hizo ukinisikia ni Mungu anasema, si mimi. Au nisome. Unajua kusoma ni kuzuri kwa sababu utaona kama ni mimi na point. Hapana, hiyo ni neno.
I want us to read from the book of Isaiah 1:19.
Inasemaje? Pale mwisho. Nataka usikie ndio ujue wewe uko mbali, lakini wewe wadanganya watu ati uko karibu. Hapana, uko mbali.
Isaya 19, ha?
I want us to read from the book of Isaiah chapter 1 verse 19.
Yeah. Tusonge, tusonge.
Isaiah 1:19, and the Bible tells us, if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. But if you refute and rebel, you shall be eaten by the sword, for the mouth of the Lord has spoken.
Hiyo inaandikwa hivyo, hiyo hapana yako. Hiyo ni Biblia ya Mungu. Wewe ndio weza, wewe unapenda. Kama hupendi, Mungu hapo hakujita ati anapaka watu mafuta, anawapaka watu, anajua watu ni wajeuri. Yeah? Yeye anajua watu ni wajeuri.
Wajeuri.
Wewe hujui hivyo, jua mapema. Akasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Kwa hivyo kama ukitii wewe, inategemea wewe. Saa hii muombaji yanaomba kaunga kilo 1 au kilo 2 na sukuma mbili, hiyo ingine ikuliwa na hawa wengine, sababu utauomba, utamuombaji, kwa sababu kuna hama huna roho ya ufunuo, hiyo ni ngumu, ni ngumu, utaishi kudanganya watu na unawadanganya watu mchana, kwa sababu unawadanganyia nini? Tunaimba wimbo anaweza, anaweza nani? Eh? Anaweza nini? Huyo anaweza, anaweza kila kitu kwako ukiwa wewe unamjua vizuri. Kama humjui hawezi, lakini ukimjua vizuri, huyu ni muweza. Yes, wakati tulikuwa tunaambia nyinyi wasichana, vijana, omba ili upate bibi yako, bwana yako. Wale walikubali kuomba lazima wapate.
Wapate.
Hii revelation, bila that revelation wewe utakaa peke yako. Wale walijitahidi, si ati tuliwaonyesha ati chohe, unajua mimi hata kuongea na chohe, tuongee tuanze wapi? Chohe tumeanza naye akiwa class 5. Ni kweli? Akiwa class 5. Saa hii anaendelea. Na ninashukuru Mungu kwa sababu aliomba. Naye wapinzani wako hapa. Wakapinga, wakapinga, ikawa ni shetani anaguruma. Wakapiga sababu hawana hiyo roho ya revelation ya kuambia. Wengine hawa, watu walipiga. Tumefanya nini?
Walipinga.
Huyu kijana wakapiga na wakatapika na wakakojolea. Kuna mwingine anaoleka hapa, ako wapi? Hata nimekataa kwanza. Wapi rafiki yangu? Yeah, nimekaa bila kuongea. Ninangojea kijana apate mali ndio waganga wasipate nafasi.
Wasipate nafasi.
Yeah. Jamaa yuko pale tu anangojea vizuri. Anajua vizuri. Sijui kama ataniona, lakini leo ndugu nione. Ndio ikifika weekend tuwe tumemaliza hiyo mambo, tuje tukitangaza, tutatangaza na kesho harusi. Waganga si wameisha? Yes. Je, kumaliza waganga ni hivyo. Kumbe ikitangazwa mapema, ile vita makombora. Na the same people anahitaji umpe chakula kwa sababu hana kitu.
Hana kitu.
Hana kitu. Sasa kijana ako pale, sitawaambia ni nani, ndio naangalia kijana yuko pale. Sababu nikiangalia upande huu utaanza kuguess, tuko na makaka, huyu ameoa, Majuki ameoa, tuko na huyo mwingine, tuko na kijana wa elimu yuko pale. Sasa ni nani huyo? Mtaingilia kijana wa elimu sababu ni mweupe. Yaani Watu wakakosa roho ya kuonyesha mambo hii iko gani? Yeah? Watu wakakosa. Baada ya kukosa spirit of revelation, mtu anaisha hakuna na ungojei Mungu, utamngojea Mungu atakuja aje? Eh? Ati pale kilele namuona Yesu, mbona ukahubiri huko kwingine? Umekosa mtu mmoja akukulete kanisa. Ni Yesu mtamlaki. Hiyo inaitangwa mambo ingi. Ukiwa hata ni watu wakiokoka, wewe ndio naambiwa pale ni watu fulani wataokoka. Yes. Sasa akija akuta waganga, hebu niambie itakuwaje? Nenda ukiendaka. Ngoja niwaambie, ile ninaweka secret. Sitaki kuongea. Sababu ile marundano. Ile marundano. Na ukiangalia waganga hapa hawakuwagi na kitu, hata mfuko hawakuwagi na kitu. Hakuwagi na kitu. Pesa itoke wapi? Nani mpeana? Mwenye kupeana pesa, gold and silver belongs to God. Wewe utaitoa wapi? Ndio naye in revelation, Yesu akamwambia Petro, hii revelation haikutoka kwako, imetoka kwa Mungu. Wewe Mungu wako ameleta revelation gani? Ha? Anakuambia aje? Ni gani mazuri anahitajia kukufanyia wewe?
What kind of revelation has God brought to you?
Lazima Mungu alete mambo ile iko karibu, ile karibu sana, hiyo inafika haraka. Hiyo ingine,
Whatever is near will be brought forward to you.
kwa sababu hiyo ni usemi wa Bwana.
It is because it is a saying from the Bible by God.
Haya, 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga dunia litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiyo Kristo, sababu Kristo alijua watu wako na midomo mingi, watu wako na mambo, eh?
Midomo mingi.
Na ndio naona badala ya sisi tuende tukisonga, yani tukiwa na nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho si za chakula, eh? Angalia vizuri, kuna vile tunasema tunanyenyekea. Mtu anyenyekei, ati tunanyenyekea. Tunyenyekea, ati unafanya hivyo. Wewe unafanyia nani? Kunyenyekea, unanyenyekea saa ile tumbo haina kitu. Wakati unaomba hivyo unanyenyekea. Lakini sasa niko mwili, Bwana, ninanyenyekea. Kwani watu hawajui? Wakati wewe umefunga ndio umenyenyekea. Kama hujafunga hapo hakuna. Ndio Petro akapewa funguo. Ni nini unataka? Hebu angalia, huyu akafanywa bosi na Mungu. Unataka nini wewe? Dunia unataka ikufungulia nini? Fungua hii. Ni gani hutaki? Hii unafunga. Full stop. Wewe sasa utafunga nini? Eh? Unashindwa ni kuombea kanyama, karobo, kamia. Kilo ni 750 au 800. Ukisema nikatie kamia, si wewe hata wewe unaona. Kwa sababu wewe huna funguo, hakuna revelation huko naye, kwa sababu mahali huko ungekuwa umepata revelation. Wale ambao wataokoka. Amen. Wale ambao wataokoka.
Ataokoka.
Wataokoka. Bwana yako Mungu na wewe pale amekatalia pale, anasikiaga unanuka tupako. Yes. Ukisikia unanuka tupako, yeye mwenyewe katika roho yako hiyo ndio inanuka hii, umwambie tena aokoke. Aokoke aje? Kwa hivyo kwa Mungu kuna mambo nyingi. Ile ambaye wewe ndio utasukumana na huyo Mungu akupe ile revelation, akupe funguo ni nini? Wengine wako hapa, yes, hii hatutaki. Na Mungu na wao tu wapi?
Hapo.
Wengine hawana hata Ni changamoto, chakula ni changamoto, kwa sababu wewe uko stori mrefu, mdomo mrefu, umeongea habari ya ndoto, unaongea nani alikupea hiyo nafasi?
Changamoto.
Ati wewe ndio mkurugenzi wa ndoto. Angalia wakurugenzi wa ndoto hapa, ndio wako juu.
Kwa nyuma.
Yes. Ni za nini? Ndoto zina wenyewe. Watane na ndoto. Watana na ndoto.
Changamoto.
Huyu Mungu akatae na chakula, akupe hiyo ingine. Kwani unaona huyo Mungu ni mrefu? Wachana na ndoto za wenyewe. Ukisikia mtoto fulani anaenda mahali fulani, omba vizuri, yes, huko aende na atosheke huko, full stop. Lakini vita ingine sio huyo, sio yule. Ai, ulikuwa unataka akuoe. Mambo ingine ni gumu, sababu huyu amepewa. Mimi akipewa, mimi hujasikia nikisema kama unajua unaenda wapi, kama usija kuongea ingine. Hapana. Ni siku tunahesabu, madamu. Pole sana. Tunaenda ni afadhali kukuarusa. Kama huyu alikuwa usingizi, sasa ameamuka. Yes, kama ni kuamuka, ule ni bibi. Tunataka tu tufanye harusi. Hakuna kitu kingine, si tutakula mchele, wewe ndio unabaki na madamu. Tupigie makofi. Useme mimi ndio nitabaki. Ni kama tu ngoja usikie kama mpe microphone. Mkuje mpe microphone. Sisi kazi yetu ni mchele. Ndio ukisikia shetani akija akikwambia sio yule. Najua kuna wengine walikuja wakakuta wakakwambia miaka ni mingi. Kwani wewe ni mtoto?
Mimi ndiye nitabaki na yeye na wangu.
Mshahara ni si?
Mchele ndio yenu
Yes, na wewe ndio unabaki na kabisa.
na mtu wangu.
Pigia Yesu makofi. Yule alipata revelation, Kamau akapata revelation, hiyo ikawa ni hivyo. Hata kama Kamau hakupata revelation ya upande moja, that is enough. Hata ukiangalia Mary ilikuja mara mbili. Hapana, watu wako saa hii pata revelation, kuwa na roho ambaye kwanza hiyo roho ujue ni safi, ikupe kitu wewe. Najua Roho Mtakatifu anaitwa Roho, akupe kitu wewe. Yes, akupe kitu. Akija kupa kitu, hata ukiongea unaongea vizuri Yes.
Vizuri.
Amenipa kitu, ameniahidi kitu fulani. Baada ya few days hiyo kitu tunaiana, tunasema thank you Lord. Lakini ikiwa wewe hakuna kitu Mungu anakuletea kwa revelation, uko mbali sana. Sasa utakuwa sasa ni watu, hakuna mahali iko watu. Kila kitu mimi nikitaka naenda kwa Mungu, naenda kwa Mungu kwa maombi.
Kwa Mungu.
Julisha Mungu haja yako na shida zako, ujulishe huyo Mungu. Huyo Mungu Biblia inasema ati ukimjulisha yeye mwenyewe atakupea hiyo kitu na hiyo mambo mengine. Bila hiyo, ngoja nikwambie, hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo naomba sisi zote tuwe kama Petro, tuwe na revelation. Huyu Yesu ni nani? Ati ukimuomba anakupea hata ile ingine hukuwa umeomba.
Uko umeomba.
Hukuwa umeomba, anakuzidishia hata hiyo. Na tena unajua Yesu ako na utajiri mwingi, ako na utajiri mwingi.
Mwingi.
Madamu alikuwa ndio goal setting. Sijaona, lakini unajua huulizagi goal setting yangu ni nini. Ubaya wa mhubiri haulizagwe na wewe mhubiri umeseti nini? Unajua lazima mimi nami si ati kwani wewe ukiniangalia kazi yako ni masikio tu nilipewa. Nilipewa masikio ya kusikiza. Unajua changamoto ni moja. Ikiwa wewe usikia wenyewe hata na wao hawasikii yangu, wewe usimame.
Wasikia.
Madam Jambi ukiongea ninafanyanga hivi. Kristo akiongea Amenitoa mbali. Nikisema Kristo amenitoa mbali, hiyo nasema amenitoa. Jedida umenitoa mbali. Jambi umenitoa mbali kwa masomo.
Masomo.
Yes, kwa sababu ni mimi unasomesha mimi. Unajua huangaliagi huko na wewe, mbona pasi mcheki? Hey. Wewe saa ingine unaangalia pasi naye ako huko au saa hii anacheza mpira ya Gor Mahia. Hapana. Bwana atubariki na atutendee mema. Thank you. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kwako tunasema ni asante sana. Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na utukufu. Tunakushukuru tukijua wewe ni Muumba wetu, wewe unatujua vizuri, unyonge wetu unaujua vizuri, na wewe mwenyewe, wewe ndio tukikulilia, wewe ndio unasema tukikulilia, tukuitapo wewe unashuka. Kwa hivyo maandiko mengine ni kali kidogo, lakini tusaidie kuandamana na wewe, kwa sababu wewe ndio utajiri wa kiroho, utajiri wa mali ya ulimwengu huu, kwa sababu mali yote ya ulimwengu huu wewe ulipewa na Baba, zote ziko miguuni mwako. Kwa hivyo wewe, wale wanakuomba kwa bidii, wanakutafuta, wewe ndio mwenye utajiri. Tunasomea wengi, utajiri wote uko mikononi mwako, na utajiri ni wewe. Yeyote akupataye wewe amepata utajiri, na utajiri udumuo. Tuwezeshe kujua hivyo, ndio tujue hekima yako, hekima ulioko naye, kama vile ulitangulia katika ukiongea na Paul, ulimwambia hawa wote wakati uliwakumbuka wapewe the spirit of revelation, wisdom, kwa sababu uliona hawa watu wa Ephesus walikuwa wamekosa mali nyingi, mambo mengi. 329 ukashuka pale ukiwa wote, ati wewe mwenyewe wakati unakuomba unatupa zaidi ya yale ilikuwa matarajio yetu, yaani unatupa hata nyingi kuliko vile tulikuwa tunakusudia. Tusaidie Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Baba. Tunajua wewe ni mweza, tunajua wewe utaonekana kwetu, utatusaidia kwa sababu tulikuwa wanyonge. In the spiritual revelation, pengine kwetu ilikuwa imetoroka, ilikuwa hatuoni aliyoko mbele yetu, lakini wa sasa ninakuomba ili jambo lolote liko mbele yetu ukaweza kulionyesha, kwa sababu ulikuwa umesema ati wewe utatuonyesha mambo yote kwa ndoto, ili tuwe tukijua ndoto ni wewe unazungumza nasi, ndoto ni wewe unaongea nasi, na kwa hivyo tutakuwa watu ambaye hawarudi nyuma, sababu tunaenda mbele, kwa sababu tunakufuatilia vizuri. Tusaidie Mungu wetu wa ukwe,